Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Taarifa iliyotufikia ni kwamba mtu mmoja amefariki na wengine 19 wanaendelea kutibiwa baada ya kugundulika kuugua ugonjwa wa kipindupindu ulioibuka mkoani Mwanza. Taarifa hiyo inakuja zikiwa zimepita siku 4 tangu watu watano waripotiwe kuugua ugonjwa huo uliolipuka katika eneo la mji mdogo wa Kagonga mkoani Shinyanga, huko 13 wakilazwa na 452 waliochangamana nao wakifuatiliwa. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu leo, Mkuu wa Wilaya ya Magu mkoani humo Rachel Kasanda amesema aliyefariki ni mwanaume ambaye alitoka katika sherehe iliyofanyika kwa mmoja wa wake zake anayeishi Dutwa mkoani Simiyu.
Mpaka sasa wengi wamesharuhusiwa kutoka leo, mpaka leo asubuhi 7 walitoka. Jana tulikuwa nao 13. Lakini mpaka leo asubuhi 7 wametoka.
13.
Hatujapokea ugonjwa mwingine mpya kwa sababu hiyo outbreak ilitokana na msiba. Kuna bwana alikuwa ana mke Dutwa, kwa hiyo alienda kula sikukuu.
Okay. Ndio.
Akaja kutoka Dutwa anaumwa. Akafariki, alipofariki akazikwa. Hawakumpeleka hospitali, hawakumpeleka hospitali, wakampeleka kituo cha afya, wakawashauri mpelekeni hospitali ya wilaya, wakamrudisha nyumbani, akaendelea kuugua. Wamemleta hospitali ya wilaya akafia reception. Yaani wanafika reception anakata roho.
I see.
Kwenda kupima wakakuta ni maiti.
Maskini.
Basi wakapeleka mochari. Kwa hiyo wale ndugu wa kule wakaja, walipokuja wakaja na wenyewe tati wanaumwa. Walivyorudi familia ile yote ikafika kule ikalazwa na ikawa imetuachia na hao waliobaki kwenye msiba, kwa sababu tulisambaza msiba. Baada ya kugundua ndugu ametoka Dutwa na huko, tukawaambia wasiweke matanga. Kwa hiyo ndugu wa Dutwa wakarudi, waliporudi Dutwa wakafika wakalazwa wote, na waliobaki wachache ndio hao ambao tuliwachukua wakawa wameshaugua.
Sawa. Naitwa Dr. Feba Sebastian, mganga mkuu wa jiji Mwanza. Sisi mnamo tarehe 4 tulipokea watu wawili, raia wawili, na walikuwa na dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Raia hawa walikuwa wametoka mkoa jirani wa Simiyu, ambako huko walienda kwa shughuli yao ya kijamii, kwa wanavyosema wao kwamba walienda kwa shughuli ya msiba. Wakiwa wanarudi walianza kupata dalili za kuharisha na kutapika, na mara moja walipofika walienda moja kwa moja kwenye kituo chetu cha afya Igoma. Walipofika tulibaini kwamba wana dalili za kipindupindu, tukachukua sampuli na tulipopima tulibaini kwamba wana ugonjwa wa kipindupindu. Mara moja tuliwapeleka kwenye kituo chetu cha matibabu ambacho kiko Mkuyuni, na baada ya hapo tulifuatilia wanatokea maeneo gani. Wateja wale walikuwa wanatokea eneo la Kakebe, kata ya Igoma, ambako iko ndani ya jiji la Mwanza. Na baada ya visa hivyo viwili viliendelea kutokea visa vingine, ambapo visa vingine vilitokea eneo la Mkolani ambako kulikuwa na visa viwili, lakini tumepokea visa vitatu ambavyo vinatokea halmashauri na wilaya jirani ya Ilemela. Hadi sasa toka tupate mlipuko mnamo tarehe 4 tumepata jumla ya wagonjwa 7 ambao walikuwa wamelazwa. Wale wawili wa awali tumeshawaruhusu kwa sababu wameendelea vizuri na hawana dalili yote kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa kwenye kituo chetu cha matibabu tumebaki na wagonjwa 5 ambao na wenyewe wanaendelea na matibabu na wanaendelea vizuri. Sisi wito wetu kwa jamii, ugonjwa wa kipindupindu unaambukizwa kwa kula chakula ama maji ama kitu chochote kilichokutana na vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu. Na tunafahamu ugonjwa huu mara nyingi kunakuwa na mchanganyiko na kinyesi chenye vimelea vya ugonjwa huo. Kwa hiyo tunahamasisha jamii moja kunawa mikono muda wowote wakati wakitoka kujisaidia, lakini muda wote wakitaka kula chochote, kwa sababu huwezi kupata ugonjwa bila kuwala mdomoni wale wadudu.
Ushirikiano ambao mmenipa kama mwenyekiti. Kiti hiki kina wenyewe na mimi nilikuwa ninajaribu tu kukipasha moto. Nawashukuru kwa ushirikiano mlionipa. Na kabla sijafunga, naomba ni mimi niseme machache ili tuweze kukubaliana kuongeza kwenye maazimio yetu ambayo tumekutana hapa. La kwanza ambalo ningetamani kulisisitiza ni kwamba tumekutana hapa kwa ajili ya kushauriana. Na sisi tunafahamiana kama Watanzania. Tunafahamiana, wala sisi sio wageni. Kwa hiyo Hata katika ukweli wa haya tuliyoongea hapa, namna tunavyotakiwa kwenda tunafahamu kwamba uhalisia ni upi. Kwa hiyo niwaombe sana mkurugenzi mtendaji, la kwanza ambalo ungesimamia, yapo maazimio mmeshakaa na watendaji wa kata, lakini pia na vikao vya nyuma tulikubaliana kuwe na vikao kwa maana ya WDC, lakini pia na mitaa. Kuna mwenyekiti hapa alishauri kwamba lazima tuwe na deadline, na mimi ningetamani hiyo deadline tukubaliane hapa kwamba Jumatatu ijayo kwenye WDC na kwenye mitaa tupate mihutasari angalau kuonyesha kwamba kila WDC lakini pia kila mtendaji na mwenyekiti wa mtaa amefanya mkutano wa hamasa kwenye eneo lake. Hili jambo ni la dharura, kwa hiyo hakuna ratiba yote ile ambayo inaweza ikapingana na dharura. Kwa hiyo muwaelekeze watendaji wa kata washirikiane na viongozi wao kwa maana ya madiwani, lakini pia watendaji wa mitaa washirikiane na viongozi wao kwa maana wenye viti wa mitaa. Kuanzia leo mpaka Jumapili mikutano yote ya hamasa iwe imeshafanyika, na ofisi ya mkurugenzi Jumatatu ipewe taarifa na mihutasari kwamba wapi kumefanyika na wapi hakujafanyika, ili tukienda hivi tutakuwa tuna target watu ambao kimsingi tunadhani hawako na sisi kwenye jambo hili la dharura. Lakini la pili, matangazo. Tumesema hapa tunahitaji PA. Mimi nataka kuamini PA tunazo. Inawezekana changamoto ni nyingine. Mkurugenzi na wadau wako, hii jiji letu ni kubwa hili, tupate PA kuanzia leo, taarifa zishuke kwenye maeneo muhimu. Tuna maeneo ambayo ni lazima tutoe macho kama tunataka tutoke hapa tulipo. Maeneo ya masoko, soko kwa mfano, haya masoko yote makubwa tunayoyafahamu, lakini pia maeneo ya mashuleni, shule za sekondari, shule za msingi, eneo kama la Buhongwa lenye mwingiliano wa watu wengi sana sana sana, eneo la stendi zetu, stendi zote za daradara, lakini pia na stendi za mabasi makubwa Nyegezi, na hata wenzetu wa Buzuruga, lazima tutafute namna ya kuwasiliana nao ili tuwe na mpango unaofanana hivi.
Lakini kwa upande wa mazingira tuna mkakati mkuu kwa ajili ya kuhakikisha masuala ya mazingira yote yanaimarishwa kwa kushirikiana na vikundi au makampuni yanayofanya kazi za usafi katika halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini pia kwa kutumia CBO zinazojishughulisha na swala la usafi wa mazingira, ambao kazi yao ni kufanya usafi katika maeneo yote na kukusanya takataka zote na kuzipeleka kwenye maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya kufanyia takataka. Pamoja na hayo, halmashauri ya jiji la Mwanza ina kitengo cha askari, lakini pia kwa kushirikiana na askari wa akiba kwa ajili ya kuhakikisha tunadhibiti wachafuzi wote, tunadhibiti watu wanaofanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi. Hivyo tunatoa rai kwa wafanyabiashara wote ambao wamerudi kufanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi, wahakikishe wanaenda kwenye maeneo yao ambayo ni rasmi kwa ajili ya kufanya biashara. Pamoja na hayo, tunatoa rai kwa wananchi kuacha tabia mbaya ya ununuzi wa vyakula katika maeneo ambayo sio rasmi, barabarani, kwenye maeneo ambayo sio rasmi, kwenye chochoro na nini. Kwa sasa hivi tunakwenda kuanza kukamata pia wale watu ambao wananunua zile bidhaa kwa wale wafanyabiashara wanaofanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi. Pamoja na hayo, tunathibitisha kwamba kila mmoja akishatimiza wajibu, kwa sababu sheria na kanuni za afya na usimamizi wa mazingira ziko wazi. Hivyo kila mmoja, kila mwananchi atimize wajibu wake na tuanze kuona aibu. Mji wetu ni mzuri, basi tuzidi kuupenda. Asante. Majina? Majina naitwa Desiderius Ole.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.